Kwamba huu mchezo waliouanzisha wachawi kwenda kwa babake Halima utakuja kuwagharimu kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kama ulikuwa haufahamu, basi join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii nikapate kukwambia ni kivipi itakuwa kwamba huu mchezo ambao wachawi wanaofanya kwa babake Halima basi utakuja kuwagharimu kwa kiasi kikubwa. Na tuliona katika episode zilizopita bwana kwamba mamake Halima pamoja na group lake wamejikusanya kwenda kwa babake Halima kumletea noma. Sasa kabla tujaendelea, kama ni shabiki yetu na unaipenda sana movie hii na unapata mafunzo mengi kutoka katika movie hii na unapenda episode zinazofuata basi zitoke kwa wakati, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia mwisho wa video hii utaniachia comment, utashare, lakini pia utalike. Sasa twende sambamba. Sasa wewe unadhani kile kitu ambacho alikifanya mamake Kipesile cha kwamba wamvalie vijora babake Halima waende wakamchambe, wewe unadhani ni sahihi kufanya hivyo au sio sahihi kufanya hivyo? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba babake Halima ni mtu fulani hivi ambaye ni hatari na ni mchawi Concord, mpaka wachawi wenyewe hawamwezi kwa lolote. Sasa wewe unadhani kwamba wakina mamake Kipesile kwa kufanya hivyo basi watamshinda babake Halima au hawatomshinda? Lakini pia unafikiri nini kuhusu babake mdogo na Kipesile pale ambapo babake Halima alipomfuata na kumwambia kwamba binti yako Kipesile ni mshirikina? Sasa unadhani kwamba babake mdogo na Kipesile atakubaliana na maneno ya huyu mzee kwamba Kipesile ni mshirikina au hatokubali? Kwa sababu babake na mdogo na Kipesile hajawahi kumuona Kipesile kabisa akiwa katika umbile la uchawi au akiwa anaonyesha dalili ya kwamba yeye ni mshirikina. Sasa babake mdogo Kipesile ataamini au hatuamini? Lakini pia vipi kuhusu Happy, huyu mpenzi wake na babake mdogo na Kipesile? Tangu alipoamini kwamba babake mdogo na Kipesile ni mshirikina au ni jini, je, unadhani kwamba ipo kipindi itafika kwamba basi binti huyu atakuja kumwamini babake mdogo na Kipesile kwamba si mtu mbaya au hatakuja kuamini? Kwa sababu tayari alishashinikizwa maneno na yule rafiki yake kwamba kama unaona mtu kabisa anatenda matendo ambayo si ya kibinadamu, anafanya vitu ambavyo ni zaidi ya ubinadamu, je, mtu huyo atakuwa ni mshirikina? Kwa tayari kwamba Happy ameshaamini kwamba baba yake mdogo na Kipesile aliyekuwa ni mpenzi wake ni mshirikina. Sasa una kitu gani cha kumshauri bibie huyo Happy kwamba baba yake mdogo na Kipesile si mshirikina na mambo hayo basi yanafanywa pamoja na Kipesile yeye mwenyewe? Lakini pia una kitu gani cha kumshauri babake Halima kutokana na ile namna ambayo anataka kumwelezea babake mdogo na Kipesile? Wewe unadhani atumie njia gani ya kumfanya babake mdogo na Kipesile aelewe kwa haraka kwamba Kipesile ni mshirikina? Lakini pia unamshauri nini babake Halima kutokana na hili jambo ambalo wachawi wameamua kuja kumfanyia? Kwa sababu inavyosemekana ni kwamba babake Halima bwana ni mtu fulani ambaye ana pressure. Sasa akipigiwa kelele au akikutana na mizozo ya aina yoyote ile, basi babake na Halima anaweza kupoteza maisha au anaweza kuugua au akazima kabisa, kwa sababu inavyosemekana kwamba ana pressure. Sasa una kitu gani cha kumshauri babake na Halima kutokana na mawazo ya hawa wachawi kwamba wanakuja kumletea noma? Sasa kama unaipenda sana movie hii na unataka episode zinazofuata basi zitoke kwa wakati, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia acha comment yako hapo chini kitu gani ambacho wewe unakifikiri kutokana na hivi ambavyo movie yetu inaendelea. Lakini pia kama una dukuduku lako moyoni, kama una wazo, una pendekezo, basi utaliangusha hapo chini kwenye comment. Kama unaona kwamba tunachelewesha movie kutoa, lakini pia kama unaona kwamba episode zinakuwa ni chache sana, lakini pia kama una dukuduku lako lolote lile, basi hakikisha umeliangusha hapo chini kwenye comment. Tunathamini sana support yenu, endeleeni kuwa pamoja na sisi mpaka wakati mwingine. Bye bye.